Amani ya Mungu idumu kwetu. Asante ndugu kwa kuendelea kuhitaji kutaka kujua miko ya ndoto na njozi. Walimu mbalimbali wamehitaji kujua miiko ya ndoto na njozi huwa ikoje ili mtu aweze kufanikiwa kwenye maisha yake, ni nini kizingatiwe baada ya mlengwa kuota. Nitaanza na neno njozi na miko yake. Njozi hiyo zamani na mpaka leo hii kwenye uhalisia wa kuishi, njozi iliwekewa miko na ilielezewa miko yake kwa mtu ambaye anakuwa anaota njozi hizo na namna zake. Ili uweze kufanikiwa katika mambo yako, inakubidi wewe uzingatie miko hii, ndio itakuwa sababu ya wewe kuvuka kutoka sehemu moja kimaendeleo kuelekea sehemu nyingine. Miiko iliyotangulia kwa mtu kukatazwa ima kuelekezwa vyema ndani yake ilikuwa ni mambo yafuatayo. Mfano, mtu umeota njozi, alafu njozi hiyo ukaja kwenye uwamba wa tafsiri, ukapewa tafsiri ya njozi hiyo. Njozi hiyo inakutaka wewe ufanye kitu fulani. Njozi hiyo kwenye tafsiri yake imekuhimiza wewe ufanyage jambo fulani moja kwa moja ili wewe uweze kufanikiwa. Unatakiwa kuzingatia mkakati unaosemwa hapa kwenye mtiririko wa kale kwenye ukweli. Mfano, ndoto ima njozi imekuja kukwambia labda mvulana unataka wewe kufanikiwa kwenye maisha yako, lakini ukaona njozi ile imekwambia oa ili uwe na mwenzako, ndio itakuwa rahisi wewe kufanikiwa. Hiyo inakuwa tayari imekupa mwiko wa kwanza huo. Kwa hiyo twende pamoja tujue watu wanaekaa kuotaota alafu wanapewa tafsiri ya mambo walioyaota, alafu wanayatupa kapuni, wanakimbizana na mambo mengine.
Watu hawa hubaki kuwa shereheshi hivyo hivyo kwenye dunia na hawawezi kupata maana ya yale walioelezwa. Njozi inapokuja kukwambia ndugu, fanya uoe, ima uolewe, ima ulime, ima ufuge, ima ufanye jambo ambalo imeleta maelekezo hayo, uwe unajua tayari imekuja kukwambia namna ya wewe kufungua mafanikio yako. Sasa hayo mafanikio kwa kiumbe mtu yalisemwa kwenye njozi na yakafika kwenye hatua ya 7. Kwa hiyo tukienda pamoja tutajua miko ima mwiko unaokufanya wewe kufeli na mwiko unaokufanya wewe kufanikiwa baada ya kuelezwa ulichoota kimekuambia nini. Njozi ikikuletea taarifa fulani ukapewa majibu yake halisi, yale majibu unapasa kuyanukuu kwa kuyaandika na kuwa nayo, kwa maana ya kuanza kutekeleza kile ulichoambiwa, kwa maana hilo ni shurti umepewa. Wawe wamekupa watu kiroho, umepewa. Wawe wamekupa viumbe ambao sio watu kiroho, umepewa. Vyovyote utakavyokuwa umepewa, hilo bado ni shurti kwako ambalo linageuka kuwa mwiko kwako. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna haja ya kujua vitu hivi kwa msingi mkubwa. Ndiyo maana tunafundisha jamii pana kujua kikwamo kikubwa kinaletwa na nini. Yuko mtu analeta njozi ya kwanza ambaye nina faili hilo la njozi, nachukua tafsiri ya kwanza nampa. Anakuja analeta njozi ya pili, nachukua tafsiri nampa. Analeta njozi ya tatu, nachukua tafsiri nampa. Analeta njozi ya nne, nachukua tafsiri nampa. Analeta njozi ya tano, nachukua tafsiri nampa. Analeta ya sita mpaka ya saba, nachukua tafsiri nampa. Sharti la njozi linasema unatakiwa haya mambo saba kwanza uyatimize kama ulivyoelekezwa nini ufanye, ndo njia yako ya wewe kupata ima kufanikiwa inatokea. Kwa hiyo twende sawasawa hapa. Wako wale warundika ndoto tu, wanahisi kwamba tu labda mwami ni jalala la kuleta ndoto, kumbe ndoto ulizopewa mwanzo ni kama vile umeingizwa mahakamani, alafu kisha umepewa namna ya wewe uende ukasimamie jambo lako fulani kwa shurti. Njozi hizi hubaki kuletwa na majukumu ambayo yanakutakia mazuri endapo imesimamiwa na watu wazuri. Ikiwa ya mambo mabaya pia tunakutafsiria na ninakwambia yanayokuletea tafsiri na mambo haya ni mambo mabaya. Kwa hiyo unabaki kuchagua wewe unataka kuharibikiwa ima kuelekea mbele kwenye kufanikiwa.
Kwa hiyo njozi inapokuwa imekuletea tafsiri kwamba nenda kafanye kitendo fulani na kitendo fulani, alafu wewe ukapuuza kitendo kile, ukaendelea kufanyaga mambo mengine, unakuwa wewe hujaendana na sharti la njozi hii na namna gani ilikuletea ripoti hiyo na ufanye kazi hiyo. Wewe umeipinga, maana yake unatoka sasa unakwenda kuhangaika na ripoti zingine. Hizi roho ima haya mambo yaliyokuletea hii tafsiri ya hizi njozi yenyewe yanajua kwamba wewe umezipuuza roho hizo, ima umeleta dharau na mengine mengi. Sasa hapa ni kuona kwa nini mliwekewa makatazo na kwa nini haya makatazo mkienda kinyume yanawaharibieni maisha. Sababu kubwa, haya makatazo huwa yanaletwa na viumbe walioishi kwa mema kwenye familia mlizomo. Roho za vile viumbe zinakuja kukuelekeza namna ya wewe upate mwelekeo wa kujisimamia kwenye maisha yako. Kama ni roho za wazazi ama za watu waliokwisha tangulia huko mbele na zenyewe zimeleta methali hiyo, uje nayo kwangu, mimi nikuchukulie wajibu wako nikupe wewe ule wajibu ukautekeleze. Alafu wewe mimi unakaa kazi kila asubuhi, umeamka kuleta wajibu wa ndoto yako, alafu hata hizi ndoto zingine zote zilizopita hakuna hata moja uliwahi kuifanyia kazi. Miko ya ndoto inasema, ima miko ya njozi inasema, unapokuwa umeota njozi ya kwanza unapewa kazi yake na nini ufanye. Unakuja kuota njozi ya pili, unapewa hatua zake na nini ufanye. Haya mambo yakifika 7, kikomo kinasimama hapo mpaka hayo mambo 7 kwanza uyatimize. Mfano ndo hivyo, nikatoa mfano mdogo kwa mvulana ima mtu. Umeambiwa wewe mvulana, unaona maisha yako ni mabaya, roho zilizokusimamia zimekuotesha na kukuletea kwangu kwenye tafsiri. Tafsiri imekwambia wewe oa kwanza, ndo hizo roho zitakuwa na ridhaa na wewe katika utafutaji wako. Maana yake zinataka kwanza uwe na mwenzako, alafu ukishakuwa na mwenzako zenyewe ndo zifanye hatua yako katika kukuinua kiutafutaji. Hilo tayari ni shurti umeshapewa hapo. Najua walimu tunaelewana hapo. Hilo ni sharti ulishapewa sasa kwamba wewe fanya kitendo hicho ili yako yafunguke. Sasa unakuja kwa mwami, mimi nachukua tafsiri nakupa. Unaenda kesho umelala chali, umeleta tafsiri nyingine. Kesho kutwa umelala kifudifudi, umeleta tafsiri nyingine. Miko inasema hata kama mimi nakutafsiria ndoto ima nakutafsiria njozi, natakiwa nifunge kukutafsiria baada ya njozi hizo zikitimia 7. Na hizo njozi zikishatimia 7, unatakiwa wewe urejeshe majibu kwenye kile zilichokuagiza, umefanya nini kwenye maagizo yale. Najua walimu hapa tunaelewana. Unaota tu umekimbizwa na mang'ombe, unataka kuchinjwa usiku, umefanya mambo haya haya, unaamka asubuhi na kwambia hii ni njozi, sio kwamba umechinjwa kweli, sio kwamba umekatwa mapanga kweli, ila inakwambia kuna uadui unakuja kwa kipindi fulani, wewe unatakiwa ufanye jambo fulani kuondosha taharuki hizo kabla hazijafika. Wewe unaelezwa hayo, wewe umeachana na hayo maelezo, umeenda kufanya mambo mengine, wakati kufanikiwa kwako hakuwezi kuwepo mpaka kwanza utatue hili ulilokuja kuonyeshwa. Kwa hiyo ndugu yangu, nasikia kufanikiwa kunapokuwa pagumu ni hapa sasa. Watu wengi mmetafsiri kufanikiwa ni mpaka mtu apatage hela.
Hapana, kufanikiwa ni kutatua mambo ambayo yalikuwa yanadhuru maisha yako, wewe kuyapatia ufumbuzi. Huko ndo kufanikiwa. Na huku uwe mkweli kwa Mungu. Yaani ukiona umepata ufumbuzi wa mambo yako, ukayatatua yalokuwa yanakupa shida, alafu huku unamtii Mungu mwenye vyote, wewe ndo umeofanikiwa. Ukiona umetatua mambo yako kwa tatuzi ulizopewa kwenye kuishi, huku unatii vitu vingine ambavyo sio Mungu, wewe umefaulu. Kwa hiyo kufanikiwa kuko kwa aliye real kwa Mungu, ambaye ana ukweli na kausimamia ucha Mungu na yale yaloamrishwa ndani yake humo, huyo ndo anatokea moja kwa moja kufanikiwa. Kwa hiyo katika sisi viumbe, sio kila kiumbe ima kila mtu unamuona tu ana hela pale, wewe ukamuita kwamba amepata mafanikio. Somo letu linakukatalia mambo hayo, linakwambia jua namna ya kutafsiri maneno hayo. Miko inaendelea kutuelezea kwamba katika kuota matekelezo ndo jambo la msingi unalotakiwa wewe kutekeleza kabla ya kuendelea kuotaota mambo mengine. Na mtekelezaji akitekeleza vitu kwa uhalisia wake, zile ndoto waga unaonaga zinaondoka, ima zile njozi waga zinaondoka, kwa sababu yale aliyoambiwa ayafanyie kazi kayafanyia kazi. Unaonaga tu kuna mtu ndoto moja ima njozi moja inamsakama zaidi ya miaka 7, zaidi ya miaka 4 5, anaotaga hiyo hiyo njozi tu. Kila akibiriguka ataota njozi zingine, lakini na hiyo inarudi ndani yake. Unatokea kujua kwamba kuna jambo ambalo hujawahi kulitimiza na hilo ndo limekuwa kikwamo kwenye maisha yako, na kwa sababu hamjui tena tafsiri halisi zinatoka wapi, mmebaki kwenda kila sehemu kuhisi watu wanaweza wakatafsiri mambo haya. Kumbe haya mambo huwezi kuyatafsiri mpaka ujue ukweli wa Mungu na wewe uwe linki kwa hilo la uchamungu, mpaka uwe dira kama hivi ninavyokuambia. Kwa maana mimi ikisema jadi, maana yake mimi ni dira ya hii jadi, kukuambia mapana yaliyomo na uishi ulivyofanywa na Mungu kwa uhalisia wake. Sasa kwa mwenye akili unajua wazi tafsiri huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote nje na hapo. Tafsiri ya magari utaipata kwa watengeneza magari. Tafsiri ya nguo utaipata huko kwa washona nguo. Lakini haya ya kimungu na mihimili ya kuishi kiroho huwezi kuyapata ukweli wake kwenye njia yoyote nje na hivi ninavyokueleza. Huko utapata dhamira za kuendesha mambo kwa muda mfupi. Kwingine huko utapata hivyo, lakini ni dhamira za kuendesha mambo kwa muda mfupi. Dhamira zile zinakuwa sio ukweli. Endesho la ukweli liko kwenye linki hii ya Umoja wa Kuishi kwa Watu, kwa mimi Zimbikiti kuchanganua, na huu ninaokuambia ndo ufasaha uliosemwa tangu zama katika kutafsiri mambo haya. Kwa hiyo yule ambaye ataingia kozi kwenye yale nitakayofundisha, kozi halisi kabisa, unaweza kuona niwepo nisiwepo, huyo akabaki anakutafsiria na hayo anakutafsiria yote ni sahihi, kwa sababu anakuwa amepewa misingi ya kutafsiri na miko yake. Kwa hiyo tunatokea kujua miko ya njozi ima miko ya kuota inakuwa kwanza inakulazimu mtu kile ulichoota na kupata tafsiri yake, lazima kwanza utimizage yale uloambiwa.
Linakuja la kwanza, yanakuja la pili, la tatu, yakifika saba, hata uwe unaotaga nini, unatakiwa ufunge ukanda huo. Na huu ndo mujibu wa kutafsiri unavyosema. Kwa hiyo walimu hapa tunaelewana kwenye hatua mbalimbali. Mujibu wa kutafsiri unatuambia ukizingatia mwiko ima miko kwamba uliambiwa hapa oa, we hutaki kuoa, maana yake mimi natakiwa ni kuache hivyo na njozi zako zinazokuja zikuvuruge uendelee na maisha yako mengine ya kuharibikiwa. Ukitaka ya kufanikiwa, maana utasikiliza haya nilokuambia wewe kuchubuka kuyafanya. Ukichubuka kuyafanya, unaona wale waalimu waliokuja kiroho kukuonyesha njozi ile, moja kwa moja wanajua wewe una himu ya kuishi kwa waja, umekuja kwa himu ya kuishi kwa waja, nimekutafsiria moja kwa moja pale wewe wanakuwa wameweza kupata ufumbuzi wa maisha yako kimwili. Njozi inakuletea taarifa kiroho, isipokuwa matekelezo ya kimwili ni ya kwako wewe na kile utakachoambiwa, nasi tumeusimamia ya kuishi kimwili. Ndio maana njozi unaweza ikakuonyesha pale umeenda kuchimba shimo sehemu. Ni mfano huu nakutolea. Unaenda kuchimba shimo sehemu, unachimba shimo kubwa kule chini, unakutana na hela nyingi za dola ziko kule chini. Unafukua yale madola hayaishi. We kwa akili yako unataka ukachukue jembe ukachimbe, kwa sababu ile sehemu unaijua, eti kwamba wewe uende ukapate zile dola. Unapata mawe na vumbi litakalo kuletea mafua. Kumbe hii ni njozi nakwambia hivi, ukipewa misingi ya vitu vya ndani ya ardhi, wewe utafanikiwa kwa mlengo wa kimataifa. Unaona maana yake inavyokuja? Hiyo inakuwa ni maana ya kwanza endapo siku ya kwanza umeota hivyo. Ikiwa siku nyingine, kwa sababu siku zinatofautiana, siku nyingine jambo hilo hilo lina maana nyingine. Hiyo hiyo kuchimba na kufukua dola, ukiota Ijumamosi na maana nyingine, ukiota Ijumapili na maana nyingine, mpaka unapofika Ijumaa ina maana nyingine. Ukija kwenye upande wa kuvaa, kama huku ulivaa nguo nyeusi ina maana nyingine, huku ulivaa njano ina maana nyingine, inakwenda hivyo. Hebu tazama njozi moja itakuwa na tafsiri ngapi? Alafu utaona wengi wa tafsiri wamekaa hapo wanakwambia ukiota hela ni umaskini, ukiota hiki ni hivi. Yaani wamerahisisha tu, wamechukua kurahisisha wakati hawajui kama hivyo vitu kitu kimoja kinatafsirika tofauti na mara moja kutokana na mihimili ya tafsiri. Sasa miko inatueleza hapa, miko inakuja inatueleza umekaa kazi bingwa wa kuota tu. Sasa yale ulioota na mimi nikachukua maana nikakupa, ile maana iweko kwenye daftari, afu ile maana pigana nayo. Yale yalokuletea ile maana yametaka uje upate muhimili wa kimwili, alafu yenyewe akusaidie kiroho, nami nikupe idea za kimwili kwa kufanikisha maisha yako. Najua mmezisikia chenga za njozi hizo. Wewe unaota unafukua dola, ukija kwenye maana nyingine kumbe iko kwenye kulima. Nakwambia lima karoti kwa wingi, zile karoti zinatakiwa Marekani, zinatakiwa nchi za nje, zinatakiwa wapi? Unamaliza kulima zile karoti, unashangaa wateja wametoka sehemu fulani, umepata hela nyingi. Huku kwenye njozi ilikuonyesha dola, ndo umezifukua kwenye masanduku, lakini uhalisia inakuja kukwambia we ulime. Sasa huoni kama imekwambia mambo mawili tofauti? Haya, hizo maana zinatoka wapi? Hizo maana sasa mpaka uje kwenye hapa. Mimi nimetunza Etobongoloka, ndo nakuwa najua maana ya kila nota ya uishi.
Na kwa kuwa sina sababu mbaya, ndio maana nakwambia weka tozo yako pale, simamia hatua yako hii kwa mwaka mzima. Mimi nakaa kukutafsiria njozi hizo. Unatoa tozo yako mwaka mzima, nachukua kukupa tafsiri zako, lakini zile tafsiri muhimili wake unakutaka wewe uwe unatimiza kwanza yale uloambiwa. Likiwa moja, timiza hilo kwanza. Yakiwa saba, chukua hayo saba mpaka yaishe, ndo unaingia jambo la kwanza lingine mpaka yafike saba mengine. Mfano, ndoto ima njozi imekuja kukung'ang'ania tu, kila ukilalaga unaotaga huko kwenye nyumba fulani mbovu, haijaisha. Kila unalala ukiamka unaota nyumba mbovu, haijaisha. Maana yake inakueleza yale utakayokuwa ukiyaokoteza na kuyapata, inakuja kukwambia njoo kwenye muhimili uelekezwe namna ya wewe kukamilisha ujenzi wako. Hata ukijenga chumba chako kimoja pale cha kawaida, itakuwa ndio mwanzo wa ufunguo wa kuishi kwako. Kwa hiyo inakung'ang'ania hapo, kisa mwalimu akupe agenda, wewe ukamalize hatua zako, kisha uvuke kwanza hilo swali. Ukishavuka hiyo methali walokupa, unashangaa wewe kupata kale kachumba kako kamoja, ndio imekuwa sababu ya wewe mambo yako kufunguka. Sasa kimbembe kikubwa kinakuja ni baada ya njozi hizi kuwa upande wa methali, kwa maana kuwa upande wa mifano. Tafsiri fupi, mifano ni kile unachokiota kinakuwa hakina maana ile. Mifano inakuwa ni fumbo, na fumbo liliwekwa kwa sababu ya watu waongo na washenzi wasiende kuharibu maisha ya watu wengine ambao wana uhalisia wao wa kuishi. Fumbo likasaidiaga hapo. Kwa hiyo ukiona watu wengi wanaota ndoto leo, kesho jambo limetokea, hao watu wengi wanakufaga mapema. Sababu kubwa ni watu ambao wanaona ripoti za watu na watu wakiwajua watu wale wanatengenezea sababu zisizo za msingi kwa kuwapoteza. Ndio maana waota ndoto wengi wakapoteaga duniani. Sasa zikabaki njozi, na njozi bado zina tafsiri yake, isipokuwa tafsiri yake iko kwenye zama hizi za ukweli, kwenye kituo hiki cha jadi. Kwenye kituo cha jadi ndio utapata tafsiri halisi ya njozi. Ota mfano wowote unaojua wewe, lakini unakuja kuelezwa hapa kwamba miko ndo inakufanya wewe ufanikiwe, sio kuota eti ndo kunakufanya wewe ufanikiwe. Miko uliopewa na msisitizo ya yale ulioambiwa ufanye, haya ndo yanakufanya wewe kuvuka hatua. Najua wafundishwa mbalimbali tuko duniani, nanyi mnaendelea kuwa wadadavuaji wa vichwa vyenu. Kwa hiyo tafsiri ya leo tunazungumzia kwanza mafanikio yaliyopo kwenye miko, kwenye kuota. Kwa hiyo asozingatia miko hawezi kufanikiwa pamoja anaota, wala hawezi kufaulu pamoja anaota, kwa sababu hazingatii miko imemwambia nini. Kwa hiyo miko hapo imetufafanulia vitu mbalimbali. Iko mwiko mmoja inakueleza na iko inayokwenda mpaka inafika saba. Hapa ndo mwisho. Hata mimi hatua zangu za kutafsiri na kutafsiria hapo ndo mwisho, alafu na kuacha hapo. Sasa unatakiwa utekeleze jambo moja baada ya lingine mpaka yale saba yaishe. Na hivi ndo unakuwa umeingia kwenye msingi wa kutafuta ukweli wa kuishi na maana zake. Hivyo ni washukuru wana hoja mbalimbali duniani. Tafsiri halisi ya miko ya njozi na ndoto imekaa iko hivyo, na huo ndio ufasaha wake. Asanteni.